Sisi wa mikoa tumepewa jukumu la kulea jukwaa hili katika ngazi ya mkoa. Na mimi niwaambieni tu akina mama wa Tanga, kwa kweli hii challenge mlionipa kwamba wanawake na uchumi kanyaga twende, mimi na mwenzangu hapa katibu tawala, na bahati nzuri tumekutana wote wakina mama, hatutakuwa kikwazo kwenu. Tutafanya tuwezavyo tuhakikishe ndoto zenu zinatimia. Mheshimiwa Rais anapokwenda nje anakwenda na wafanyabiashara. Tunataka kipindi kile akienda aende na wafanyabiashara wakina mama kutoka Tanga. Kwa hivyo niwapongeze, mmekuwa na jitihada za kufanya semina, kuwa na connection ya network mnayoifanya hapa na kushirikisha mabenki, lakini pia kwenda kutangaza utalii wetu. Na mimi niseme tu, sisi tumekubali, mimi na katibu tawala tumeshalipia mabanda. Tuna banda moja la Tanga kwenye maonyesho ya Sabasaba. Sasa sio banda kubwa, lakini tunataka product za Tanga zenye hadhi zitakazokwenda kutuuza kule katika kitaifa na kimataifa. Mkijua kabisa Sabasaba nchi zaidi ya 100 zinashiriki katika maonyesho ya Sabasaba.
Tumeona fursa zimechangamkiwa. Mwaka mmoja uliopita ni biashara nyingi, sisi kwa mamlaka yetu ndogo tuliopo, biashara nyingi zimezinduliwa. Tumekuwa mashahidi, kila mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa na kitu amekisimamia, na tunachokiamini kuichangamkia fursa kwanza ni kuthubutu kuifanya, na ukishaifanya ukiipenda na ukipata elimu, basi inakuongoza kule ambako inatakikana kuwa. Kwa hiyo ni biashara nyingi za wamama zimefunguliwa, na kwa kiasi kikubwa Tanga tunatumia bidhaa ambazo zinazalishwa hapa mjini.
Jamani, fursa ziko nyingi. Mimi natamani wanawake hawa wanapowaona hapa ambao ni mabalozi, baada ya miaka miwili wote tuwe matajiri wa wanawake wa Tanga wote,
Mashallah, asante.
kwa sababu mikopo haina riba. Na nitoe sasa fursa za maeneo, sawa jamani. Kuna uchumi wa bahari. Tunataka kufanya uchumi wa bahari, leta andiko ambalo limeshiba. Kutoa si milioni 100, milioni 80 kwenye kikundi sio tatizo, ila ulete mradi ambao ni mkubwa, utaajiri wanawake wengi, utaajiri vijana wengi.
Unaotekelezeka.
Ukienda kwenye mambo ya ufugaji vile vile tunataka utengeneze, tutakupa mkopo ambao utatengeneza mabanda mazuri ya kisasa, tutakusaidia kununua ng'ombe kwenye ranchi nzuri ili uweze kutoa maziwa na upeleke Tanga Fresh ambayo inahitaji maziwa.
Lakini kama tunavyojua kwamba miaka yote Tanga Women Gala ilikuwa inafanyika kwa siku mbili, lakini kwa mwaka ujao ikaenda ikafanyika kwa siku tatu, lakini kwa mwaka huu tunatarajia Tanga Women Gala itafanyika kwa muda wa siku 5. Tupige makofi. Tanga Women Gala itaanza tarehe 11, 12, 13, 14 na 15 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na utaratibu ni ule ule kama ambavyo upo. Utaratibu ni kwamba tutakuwa na mabanda au tutakuwa na vizimba kuanzia kizimba cha chini kabisa kitakuwa ni shilingi 50,000. Vizimba vile itakuwa ni kwa sababu ya kufidia gharama zile ambazo tutakaa pale kwa siku 5.